Ni utaratibu uliopo wa management ya usimamizi wa halmashauri ya wilaya Handeni ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji Bwana Saitoti Steven kwenda kata kwa kata kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Na leo hii timu ya usimamizi ilikuwa katika kata ya Mgambo.
Nimeongozana na wakuu wa idara. Lengo la ujio wetu leo ni kwa ajili ya kusikiliza kero kama ambavyo mlikuwa mmetangaziwa. Wamekuja kwa ajili ya kuwasikiliza na kutatua changamoto zenu ambazo mko nazo kata ya Mgambo na vijiji vyake vyote.
Kisha kero mbalimbali za wakazi wa kata ya Mgambo zilitolewa mbele ya management.
Miundombinu hapa sisi Gendagenda tumekuwa yatima, hatuna barabara. Ni msimu nafikiri karibu wa tatu hakuna barabara inachongwa. Nafikiri hata nyinyi mmekuja hapa mmepita, ni uchochoro ule, sio barabara.
Kero ambayo huwa inasumbua kitongoji cha Mifenesini. Pale kuna watu wanaishi pale muda, walikuwa wanaishi muda mrefu pale, lakini ikatokea idara ya misitu TFS wakaja wakatimua 2021, waliwafukuza pale mahala ndani ya siku moja bila kuzingatia kwamba wananchi wao wako wanaishi muda mrefu pale, wana mashamba pale na wana nyumba wamejenga pale muda mrefu, lakini wakaja kutimuliwa kwa siku moja tu bila utaratibu wote kufuatwa.
Barabara umeiona hii. Mwekezaji anashindwa kuziba mashimo na gari. Yaani anachimba madini yote anamaliza hata gari kuziba mashimo. Pale kwa diwani umepaona pale ukipita jema kuna mashimo pale. Kwa mheshimiwa. Baba tuna kilio, sisi tuna rasilimali. Yaani angalau tudanganya hata batipa mkazibaziba michanga tukajua la wenzetu wanafanya. Tuna mali. Mungu tusaidie. Asanteni sana.
Baada ya kusikiliza kero hizo, ukawadia muda wa mkurugenzi mtendaji pamoja na wakuu wa idara kutoa ufafanuzi na utatuzi wa kero hizo.
Kwa hiyo mimi niwaombe serikali ya kijiji kupitia mkutano huu, kaeni na wenye leseni wote, na nitoe wito kwa watu wenye leseni, kama wapo hapa mnaowakilisha au wapo wenyewe, kawaambieni mkurugenzi kaagiza, na natoa siku 7, kila mwenye leseni awasilishe mpango wake kwa jamii. Kama mna changamoto ya barabara, ni vyema mkakaa na mmiliki wa mgodi mkamwambia changamoto yetu ni hii, tunaitatuaje? Waje wakae na halmashauri ya kijiji cha Gendagenda pamoja na wananchi, mjadiliane na mjue ni kitu gani kitachoenda kufanyika kwenye kijiji chenu, na mnachokipitisha kwa mujibu wa mwongozo huu lazima kitekelezwe. Kisipotekelezeka, kinachofuata ni kumwandikia kamishna wa madini kumwambia mtu huyu hajatekeleza na leseni zake zitafutwa. Yaani maamuzi yote yanayofanyika shughuli za kimaendeleo yanatokana na wananchi, na hii ndio maana halisi ya mamlaka za mitaa.
Darasa la saba tuna 84% ya ufaulu na darasa la nne tuna 97% ya ufaulu wa mitihani yetu tunayoifanya ya kumaliza elimu ya msingi na upimaji wa kitaifa wa darasa la saba. Hongereni sana wazazi, hongereni sana viongozi kwa kulisimamia hilo. Sasa nikija kwenye hoja ambazo zimetolewa kero, kwenye idara ya elimu nimepata hoja mbili. Moja ni ya shule ya msingi Gendagenda ambayo ina majengo chakavu. Ni kweli kwamba shule ina majengo chakavu na wote tunaifahamu. Tuko kwenye mpango ambao bajeti imeshapitishwa na mheshimiwa diwani wa kata ya Mgambo analifahamu hilo. Kwa hiyo naomba niseme nawashukuru sana, tuendelee kusimamia taaluma. Mko na vijana wa mashupavu, walimu wazuri wanaosimamia taaluma katika kata ya Mgambo.
Ni ishu ya upungufu wa watumishi kwenye zahanati yetu ya Gendagenda na zahanati ya Kwediwawala. Tuna watumishi wawili, na Kwediwawala. Jamani, kwanza tuishukuru serikali. Yaani miaka mitatu nyuma hapa zahanati zetu zilikuwa zina, unakuta zahanati na mtumishi mmoja mmoja kabisa, nesi huyo atapambana na kila kitu. Lakini angalau sasa hivi tuna wawili na serikali imeshatangaza ajira, wakija sisi tunaendelea kuwapanga. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi gepu ya watumishi au changamoto ya watumishi sisi tunajua linaenda kupungua.
Labda nishukuru kwa ujio wa mkurugenzi mtendaji pamoja na wataalamu wote wa halmashauri ya wilaya ya Handeni kuja kusikiliza kero za wananchi, na mengi zaidi yamezungumziwa, barabara, zahanati na miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo tunatoa shukurani kwa yote haya ambayo yaliyozungumziwa yaende yakafanyiwe kazi, pamoja na mgogoro wa Upangani na Handeni nao pia umeondolewa. Ni baadhi ya kikundi cha watu na tumegundua kwamba wao hawawezi kutupotosha.
Tutakaa nao sawa kama chama wa tawi hili na kuhakikisha kwamba mgogoro huo unaondoka.
Watu wameridhika, wananchi, kwa sababu ilikuwa ni kata nzima ya Mgambo, vijiji vyote vimehusika, wameuliza kero zao kwa pamoja na mheshimiwa mkurugenzi wa wilaya na watu wake wa idara kwa ujumla wamejitahidi kuzitatua kero zao na kuzielezea vizuri kwa umakini. Watu wamefurahi na wameshukuru sana ofisi ya mkurugenzi na wamesema kwamba wako pamoja naye na wameshukuru kwa hilo.
Tumetoa kero zetu, kiukweli tunashukuru kapokea kero zetu, tunatumaini tutafanikiwa.
Nimefurahishwa leo kwa kikao cha leo. Kwa hiyo nimependa sana kwa sababu mkurugenzi amefika, kero, watu wote wametoa kero zao, na na imani katika kupitia kikao hichi, kwa sababu kuna watu wamepewa elimu, kuna watu wametoa kero zao, zile walizotoa kero zao, na imani kero zao zitatatuliwa, na katika sisi ambao tumepewa elimu watu wengine tutakwenda kuzifanyia kazi zile elimu ambazo tumepewa, katika mfano kama wafugaji na wakulima kupitia bora ya ardhi, hususani Wamang'ati na wakulima, hizo migogoro yao tutaenda kulifanyia kazi. Kwa siku ya leo hatukubahatika kuwa na mwenyekiti wa wafugaji, lakini mimi naweza nikasema nimechukua nafasi hiyo mwenyekiti wa wafugaji. Tutaenda kulitoa elimu hii kupitia wafugaji wenzangu. Sawa? Tutaenda kuwafahamisha kwa kwamba natakiwa tuishi hivi, tuwe hivi, tuwe hivi. Kwa mimi nimefurahi sana. Tena furaha yangu sana nimemwona mkurugenzi na kilio chetu tumemwambia, na imani atatekeleza. Asante sana.